Kijana, nakuona umesimama hapo muda mrefu. Kama una shida na lifti, panda kwenye gari. Usiogope, wewe pita tu ndani. Huwezi kupigwa na jua bwana, kijana mzuri na mtanashati kama wewe. Ingia ndani. Sawa. Mkaka mzuri, mimi naitwa Aunty Siwema. Naishi huko Masaki. Kifupi nimekuelewa. Yaani toka nilivyokuona nje ya gari nikapagawa na wewe. Unaonaje tukawa familia mimi na wewe? Yes. Naitwa Sam. Na mimi nimekuelewa. Asante sana jamani. Oh, nashukuru kama na wewe umenielewa. Nimefurahi mno kama na wewe umetokea kunipenda. Sasa nilikuwa naomba nikupeleke nyumbani kwangu kapaone, ili hata siku nyingine ukiwa unataka kuja upajue vizuri, usipotee. Haina shida. Oh, zali la mentali hili. Nishajipatia mshangazi wangu. Mseleleko tu. Mahela kama yote. Nitatembelea migari mimi, watanikoma mbona do. Sasa mpenzi, hapa ndo nyumbani kwangu ninapoishi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuingie ndani basi. Sawa. Sasa kijana, naomba unisikie. Hapa ndo nyumbani kwangu. Na hii sehemu uliopo wewe sasa hivi ni chumba maalum kwa ajili ya kazi maalum. Ha? Kazi maalum? Ndiyo, kazi maalum. Sasa naomba uvue nguo zote alafu ulale kwenye hichi kitanda. Haraka. Acha kutetemeka we kijana, ukae kwa kutulia. Nyesi hamtaki kufanya kazi, mnataka hela za mseleleko kwa mishangazi. Sasa mshangazi ushaupata, ukae kwa kutulia, fuata maelekezo. Sasa nataka uniambie ni kuku gani unaomtaka katika hawa nitakaowataja? Kukung'oa jino, kukutoa moyo, kukuchuna ngozi au kukunyonya ubongo? Hapa itabidi nijitetee. Ningekutoa kafara leo, bahati yako umekimbia.